Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimmiminikie kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin alayhi salam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tutakumbushana kuhusiana na kipengele cha la tatruk fitna baada mautik. Abdallah, mja wa Allah, chukua tahadhari, usiachi fitna baada ya kufa kwako, usiachi mtihani baada ya kufa kwako, ikawa ni sababu ya watu kugombana kwa sababu ya kifo chako. Ondoka duniani salaman salimin. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya waja wa Allah tabaraka wa taala wanaondoka katika mgongo wa ardhi, kila mtu anamlaani, na hii ni hasara na hii ni hatari. Ndugu zangu katika imani, yatakiwa iwe kinyume chake. Watu wamesikia kwamba fulani kafa, kila mmoja anamwombea dua kwa usiku na mchana pale tu jina lake litapotajwa. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Amru ibn al-Harith radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea al-Imam al-Bukhari, vile vile al-Imam Muslim, na vile vile riwaya nyingine kutoka kwa Mama Aisha radhiyallahu anha, kwamba baada ya kufa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ma taraka dirhaman wala dinara. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kufa kwake hakuacha kabisa, hakuacha dinari wala hakuacha dirham. Dinar ni pesa ambazo zilikuwa zinatengenezwa kutokana na dhahabu. Dirham ni pesa ambazo zilikuwa zinatengenezwa kutokana na fedha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaiaga dunia kama ilivyokuja katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa tatu. Kazaliwa siku ya Ijumaa tatu katika mji wa Makka na akafariki siku ya Ijumaa tatu katika mji wa Madina. Hakuacha dinari hata moja wala dirham hata moja. Si hivyo tu, wala abdan wala ama. Hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam mtumwa wa kiume wala mtumwa wa kike. Si hivyo, wala shay'an, hakuacha chochote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amepeleka vitu wapi? Vyote alivitoa fi sabilillah. Allahu akbar. Isipokuwa aliacha baghla. Baghla ni mnyama unaitwa nyumbu, na vile vile akaacha silaha. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha vitu vitatu katika mgongo wa ardhi. Aliacha nyumbu wake, mnyama alikuwa anapanda. Vile vile aliacha silaha ambayo alikuwa anaitumia kupambana na maadui wa Allah tabaraka wa taala, na akaacha ardhi. Katika ardhi nini? Aliacha sehemu ya ardhi katika sehemu ya Khaybar, akaitoa, yani sadaqatun jariya. Mali alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitoa sadaka. Sasa ndugu yangu Muislam, ikiwa Allah tabaraka wa taala amekufungulia katika masala ya kidunia, basi yale mali ulizopewa na Allah zitoe fi sabilillah. Jiandalie akhera na mapema. Haujui utakaowaacha katika watoto, katika wake, je, watakukumbuka katika kukutolea sadaka? Jitolee sadaka kabla hujatolewa. Anza kufanya ibada kabla hujafanyiwa. Anza kuswali kabla hujaswaliwa. Ndugu zangu katika imani, hii ni hali aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama, na mimi na wewe tuchukue tahadhari. Vitu ambavyo tunamiliki katika mgongo wa ardhi iwe ni sababu ya kutunufaisha akhera.
Hujakatazwa Muislam kumiliki vitu vingi, nyumba zaidi ya moja, magari, viwanja, mashamba, maduka, yani biashara nyingi, hujakatazwa Muislamu. Lakini angalia akhera umetanguliza nini? Ndio la msingi hilo. Akhera umetanguliza nini? Kipi ambacho kitakusaidia huko akhera? Ndio cha msingi. Na Allah ameeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba walal akhiratu khairul laka minal ula, akhera ndiyo bora kuliko hii dunia. Kwa hiyo usiache fitna. Umeacha mamali, watu wakaanza kupigana, watu wakarogana kwa sababu ya mali ambazo ameziacha marehemu mzee, kama tunavyoshuhudia. Mtu kafa kaacha wake wawili na wote wamezaa, inakuwa ni vurugu, watoto wa mama mkubwa na watoto wa mama mdogo. Wakati mwingine ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, hawasemeshani wallah, kwa sababu ya mali ambazo ameziacha marehemu. Hakujiandaa na mapema. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tusiache fitna katika mgongo wa ardhi baada ya kuelekea akhira. Allah tusamehe madhambi yetu. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.